Katika historia ya miaka 30, kwa sababu leo ni siku ya wateja, acha tujimwae mwae. Tigo pia nitaikumbuka sana. Mwaka 2000 nadhani kati ya 4 hivi kuelekea na 5 walikuwa na huduma moja ya bure hivi, ulikuwa ukipiga saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Sikio inapata moto hujawahi kuona. Na nakumbuka hiyo time, hiyo ndio time ambayo mimi kwa mara yangu ya kwanza ilibidi ninunue earphones zile za waya zile kwa zangu Zanzibar kwa Mwanakwerekwe. Nakumbuka mimi nishawahi kutolewa Dar kutoka Kibaha Pwani mpaka Tengeru Arusha, kutumwa tu pesa, nimepewa 300,000 kwenye bahasha nipeleke nyumbani kwa basi Angorika. Lakini leo hii unaweza ukawa uko bafuni na Tigo Pesa una application ukatumia mtu na njilinjinji huko pesa yake akaipata kwenye simu. Napenda sana niwapongeze kwa sababu najua ni above and beyond. Pia customers wa Tigo mmekuwa ni above and beyond. Huu ni upendo uliopitiliza kukaa miaka yote hiyo na Tigo. Na najua wengi wetu pia tumeanza na Tigo tukiwa shule, tukiwa sekondari, unajua zile. Ilikuwa yani kama huna line ya Tigo wewe sio mjanja. Na mpaka sasa hivi yani ujanja ni kuwa na Tigo yani. Lazima uwe mtu wa blue yani, lazima uwe mtu wa blue.
Mimi ni msumbufu sana. Yaani mimi nafanya kazi Tigo lakini ni msumbufu. Yaani napenda kupiga tu simu. Nikiona hela yangu siioni kwenye Tigo Pesa napiga tu simu. Nikiona hichi napenda tu kusumbua. Kwa hiyo nashukuru kwamba na wanatoa huduma vizuri na wana sauti nzuri. Uongo ukweli?